Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Michael, natokea Tegeta B. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kikohozi toka nikiwa mdogo, toka nikiwa na miaka 5, nimekuja kufunguliwa jana.
Kikohozi kilikuwa kinakutesa miaka 5. Toka ukiwa na miaka 5 mpaka jana.
Toka nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 5. Baada ya nilikuwa nasikilizaga redio wiki iliyopita Jumanne, nikaja nikachukua mafuta na maji, nikawa nimejiunga na maombi. Jana asubuhi nikatapika nywele.
Jana asubuhi Naomba uongea tu Mungu alichokutendea. Jana asubuhi
Nikatapika nywele na usiku nikajisaidia kitu kama bigiji.
Jana usiku. Jana asubuhi umetapika nywele.
Ndio sasa nywele.
Njoo hapa. Angalia miaka mingapi? Toka akiwa na miaka mingapi? Anateseka. Usilie sasa, njoo hapa. Ulikuwa na kikohozi.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kutulia miaka yote hiyo.
Kila baada ya mwezi wa 6 kikohozi kinaanza, baba na mama walikuwa wananipeleka hospitali. Ugonjwa hauonekani, dawa za kienyeji, ugonjwa hauonekani. Basi ikabidi wameshindwa wakaniacha.
Sasa hivi
nimepona.